Rais wa Urusi Vladimir Putin apanga mipango mikakati ya kuunda dhana ya usalama ya muungano wa kijeshi kati yake na Belarus baada ya NATO kuingia katika mipaka yao. Kwa undani, endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili. Naitwa Adam Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania. Baada ya NATO kuingia katika mipaka ya Urusi ambayo kwa muda mrefu ilikataza, na hii ni baada ya kuiunganisha Finland katika NATO, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa macho na kutazama namna ya kulinda maeneo hayo. Maeneo muhimu ambayo Rais Vladimir Putin ameyatangaza kuyalinda kwa nguvu zote ni pamoja na Urusi na majimbo yake, lakini pia jimbo la muungano kwa maana ya nchi ya Belarus. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin alitangaza katika siku ya Alhamis kwamba kuna mipango ya kuunda dhana ya usalama ya jimbo la muungano dhidi ya msingi wa mvutano unaokuwa. Suala la kuanza kwa maandalizi ya dhana ya usalama wa nchi ya muungano ambayo iliwekwa kwenye ajenda ya mkutano wa kuzingatiwa leo lina umuhimu mkubwa. Nyanja ya mvutano unaoongezeka kwenye mipaka ya nje ya majimbo yetu, vikwazo na vita vya habari vilivyotolewa dhidi yetu, Rais Vladimir Putin alisema katika mkutano wa Baraza Kuu la Jimbo la Muungano. Rais huyo wa Urusi amesema kuwa Urusi na Belarus zitaimarisha ushirikiano wao wa kiusalama na kiulinzi kati ya nchi hizo mbili, akiongeza kuwa ushirikiano huu ni muhimu haswa kwa kuzingatia hali ngumu ya kisiasa ya kijiografia. Wakati huo huo, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alibainisha kuwa vikwazo vya kiuchumi vya magharibi vya Urusi na Belarus vilishindwa kwa sababu uchumi wa nchi hizo mbili kimsingi unajitosheleza. Hata hivyo, alidokeza kwamba nchi za magharibi zilianza kujenga uwepo wake wa kijeshi katika mipaka ya Urusi na Belarus, akiongeza kuwa vikosi vya NATO vinaonekana kuvutiwa zaidi na eneo la Kaliningrad la Urusi. Ikibidi tutatumia kila kitu kutetea jimbo letu la muungano na watu wetu, Lukashenko alitangaza. Putin na Lukashenko walitoa maneno haya wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Jimbo la Muungano ambao umefanyika Kremlin mnamo Aprili 6 mwaka huu. Jimbo la Muungano ni shirika la kimataifa linalojumuisha Urusi na Belarus ambayo ina lengo la kuongeza ushirikiano wa kiuchumi na usalama kati ya mataifa hayo mawili. Urusi na Belarus zimekuwa zikishirikiana kwa karibu, hasa wakati huu ambapo nchi za magharibi zimeweka vikwazo vingi kwa nchi hizo, na ni kutokana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Belarus inatajwa na nchi za magharibi kuwa hatari kwa upande wao kutokana na kuunga mkono upande wa Urusi, ingawa haikupeleka wanajeshi wala kutoa silaha, lakini kitendo cha kuunga mkono upande wa Urusi ni kitendo ambacho kimewafanya watu wa magharibi kuona kwamba Belarus inapaswa kuwekewa vikwazo kwa kushirikiana na Urusi, hasa Rais Vladimir Putin. Lakini wakati huu vikosi vya wanajeshi vya Belarus ambavyo vimepokea mifumo ya kisasa ya makombora ya nyuklia ya Iskander M yenye uwezo wa kufanya kazi ya Warusi ni kutokana na kile ambacho NATO kuimarisha kozi yake dhidi ya Urusi. Moscow na Minsk zimekuwa zikiongeza ufanisi wa ulinzi wao wa pamoja wa anga. Na wakati huu Urusi iliwasilisha Iskander zenye uwezo wa nyuklia kwa Belarus kwa sababu mbili, kulingana na Dmitry Sulsov, naibu mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Ulaya na kimataifa katika shule kuu ya uchumi ya Urusi na naibu mkurugenzi wa utafiti katika Baraza la Usalama la Urusi la sera za kigeni pamoja na ulinzi. Anasema sababu ya kwanza ni hali ya muda mrefu ya mapigano ya Urusi na Magharibi na uamuzi wa Marekani na NATO kufanya jeshi la muda mrefu la Uropa na ongezeko kubwa la uwepo wao wa kijeshi katika Ulaya ya Kati na Mashariki ambayo inabadilisha usawa wa kijeshi, Sulsov aliambia Sputnik. Aidha, ametaja sababu ya pili kwamba ni hatua hizi za Urusi kutuma ujumbe wa onyo kwa NATO kwamba sera yao ya vita kwa mseto dhidi ya Urusi ni hatari sana kwa sababu NATO inaongeza kiwango ambacho ni bora zaidi na misaada yake ya kijeshi huko Ukraine, na NATO inajitolea kutekeleza kimkakati kushindwa kwa Urusi. Kufuatia hayo yote, Urusi na Belarus zimeapa kuhakikisha kwamba zitatumia muda wao kuonyesha ulimwengu zinapaswa kuhakikisha wanajilinda ipasavyo kutokana na majeshi ya NATO. NATO inajitolea kutekeleza kimkakati kushindwa kwa Urusi. Sasa tunahakikisha kwamba tunajilinda Ili kuhakikisha wao hawawezi kutushinda, ni wakati wa kuilinda Urusi pamoja na Belarus. Kufuatia kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, Marekani na washirika wake wa NATO wameongeza utoaji wa silaha hatari kwa Kiev, kuanza uboreshaji wa kijeshi wa vikosi vya Ulaya na kuongeza uwepo wao wa kijeshi katika Ulaya ya Kati pamoja na Mashariki. NATO inajitolea kuwa na uwezo wa kupeleka angalau wanajeshi 300,000 huko Ulaya ya Kati pamoja na Mashariki, na inajenga miundombinu ya kijeshi nchini Poland, Baltic State, Romania na mataifa mengine ya Ulaya ya Kati na Mashariki, kulingana na Sulsov. Kwa kuongezea, NATO imeapa kuanzisha sehemu ya 2% ya pato la taifa kwa kila nchi kwa matumizi ya kijeshi kama kiwango cha chini, sio kiwango cha juu kwa nchi za NATO. Mwezi uliopita Uingereza ilijitolea kuupa utawala wa Kiev kikosi cha vifaru vya vita vya Challenger 2 pamoja na risasi, ikiwa ni pamoja na raundi za kutoboa silaha ambazo zina uranium iliyopungua. Katika kukabiliana na NATO kushabikia mzozo wa Ukraine na mkusanyiko wa kijeshi, idadi isiyojulikana ya mifumo ya makombora ya masafa mafupi ya Iskander yenye uwezo wa nyuklia ilitumwa Belarus pamoja na mifumo ya ulinzi ya anga ya S-400 mwishoni mwa Desemba mwaka 2022 katika jitihada za kuimarisha ulinzi, lakini ufanisi wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi na Belarus, kama naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin akiambia Sputnik wakati huo. Mnamo Aprili 4 mwaka 2023, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliuambia uongozi wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi kwamba mfumo wa mbinu wa nyuklia wa Iskander-M umehamishiwa kwa vikosi vya wanajeshi wa Belarus. Mafunzo ya vitengo vya Belarus yameanza kuanzia Aprili 3 nchini Urusi. Baadhi ya ndege za mashambulizi ya Belarus zimepokea uwezo wa kushambulia kwa kutumia silaha za nyuklia. Kadhalika, Urusi wakati huu inajitahidi kuhakikisha inapambana na watu wa Magharibi, ikiamini kwamba itashinda katika vita hivi kuanzia kule Urusi, lakini pia hata katika maeneo mengine na katika nyanja mbalimbali ambazo wanaamini kwamba ni wakati wa kupambana na nchi hizo za Magharibi. Kikubwa ambacho kinawasumbua Urusi wakati huu ni kitendo cha NATO kujisogeza karibu na mipaka yake, jambo ambalo Urusi tangu miaka mingi iliyopita ilikuwa ikionya. Hata hivyo, tangazo la Shoigu la silaha za kinyuklia za Urusi nchini Belarus lilikuja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kufichua kwamba Moscow na Minsk zilikubali kupeleka silaha za kinyuklia katika eneo hilo la Belarus. Akijibu ukosoaji huo wa nchi za Magharibi, Vasily Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, amesisitiza kuwa Urusi haikiuki wajibu wake wa kimataifa wa kutoeneza silaha. Tunazungumza juu ya uhamishaji kwa Jamhuri ya Belarus ya mfumo wa makombora wa kufanya kazi wa Iskander-M, vifaa vya ndege za kijeshi za anga la Belarus na mafunzo ya wafanyakazi, ujenzi wa kituo maalum cha kuhifadhi kwa busara nyuklia, lakini silaha katika eneo la Belarus ambayo nasisitiza itakuwa chini ya udhibiti wa Urusi, Nebenzia aliambia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo Machi 31. Hapo awali uongozi wa Ujerumani na Umoja wa Ulaya ulishutumu Moscow kwa kutishia usalama wa umoja huo na kutoa tishio la shambulio kwa kupeleka silaha za nyuklia za busara huko Belarus. Wakati huo huo, Ujerumani bado inakaribisha karibu dazeni mbili za mabomu ya nyuklia ya B-61 katika kituo cha anga cha Büchel. Kwa mujibu wa Baraza la Mahusiano ya Kigeni, chombo chenye ushawishi cha Marekani, silaha za kimbinu za nyuklia za Marekani zimesalia katika kambi sita katika nchi tano wanachama wa NATO ambao ni Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Uturuki. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Mimi ni Adamu Hussein.